Mambo vipi? Karibu sana mtazamaji wetu. Hii ni Mandai TV. Tuko hapa kwa lengo la kukusomea kurasa za magazeti ambazo huandika habari za burudani, habari za mastaa, habari ambazo zinatikisa vyombo vya habari kwa upande wa mastaa wetu Tanzania. Hapa ni mastaa mbalimbali, mastaa wa movie, mastaa wa muziki wa Bongo Flava, wa hip hop na mastaa kote ulimwenguni. Na nipo na gazeti la Ijumaa, gazeti maalum ambalo huandika habari hizo za mastaa. Mimi naitwa Mr. Kibaoni, nitakujuza habari ambazo zimepewa kipaumbele. Ukurasa wake wa mbele gazeti hili la Ijumaa limeandikwa penzi la Zuchu la mlevya Mondi. Penzi la Zuchu la mlevya Mondi. Zuchu afunika maex wote, ashindwa kabisa kujizuia. Gazeti hili limeandika hivyo na likiweka pia picha za wanaohisiwa kuwa ni wapenzi, mtu na bosi wake. Hapa ni Diamond Platnumz akiwa na Zuchu kwa macho ya mahaba wakiangaliana na kwa tabasamu la upendo wakitazamana. Unaona hapa kwa uzuri kabisa Zuchu akiwa anamwangalia Diamond, ambapo watu wengi wanahisi kuwa hawa wawili ni wapenzi. Ipo habari pia inapatikana kwenye gazeti hili la Ijumaa ukurasa wake wa mbele, ni maajabu 18 amtabiria makubwa Rais Samia. Harusi ya Mrema vijana mnakwama wapi? Harusi ya Mrema vijana mnakwama wapi? Linahoji gazeti hili la Ijumaa. Lakini kumbe Steve Nyerere ni vita ya kisiasa. Utakumbuka hivi karibuni kumekuwa na zengwe na mgongano wa hoja wa hapa na pale katika tasnia ya mziki wa Tanzania baada ya Steve Nyerere kuteuliwa na shirikisho la mziki kuwa yeye ndiyo msemaji, na wanamziki wa Bongo Flava wa hip hop nao wakatoa maoni yao wakisema kwamba hawamtaki Steve wake ambaye ndiye ameteuliwa na bodi kuwa msemaji, na Steve wake naye amesema hang'oki. Utakumbuka kuna kikao ambacho kilifanywa na wasanii, Mwana FA kupitia maoni yake akasema kwamba Steve wake anapewa masaa 48 ili bodi waweze kumuondoa, lakini Steve wake akasema masaa 48 yeye hachukui, labda akapewe bibi yake. Ni habari ambayo imeandikwa hapa, ukisoma kwenye gazeti hili la Ijumaa utaipata kwa uzuri zaidi. Corona nusura imuue Paula huko Uturuki. Ni Paula wa Kajala huyu, Kajala wa Masanja. Corona nusu imuue, anaeleza kwenye gazeti hili la Ijumaa. Utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Asante kwa kuwa nami, nimekujuza vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye gazeti hili na kukudadavulia kidogo na kukupa mwanga kile ambacho kinaendelea kati ya Steve Nyerere na bodi ya shirikisho la mziki Tanzania, lakini kile ambacho kinaendelea kati ya Zuchu na Diamond, ambapo usiku wa kuzindua 4 video kidogo kulileta mambo ya mahaba hapa na pale. Lakini pia nimekujuza habari hiyo ya corona ilivyo na Paula alivyonusurika kufa kutokana na janga hili la corona. Mimi ni Mr. Kibaoni, asante kwa kuwa nami.